Ukienda ukweni, omba sana Mungu ukute mashemeji ni lika yako, ndo utaenjoy. Unaenda na ratiba yako kichwani kwamba nitakaa wiki zeni niondoke, halafu unakuta mashemeji wapo sita, kila shemeji na kazi yake. Unasikia leo shemeji tendo nitembelee kazini kwangu, kila shemeji utamtembelea kazini kwake ili ufanye haki sawa. Si una kazi? Unamaliza wote sita, ratiba yako ya kukaa inaisha. Lazima wataendelea kupenda ukweni kwa sababu haujara vyao, haujatumia kifurushi chao, ila vifurushi uhakika ili umridhishe mtoto wao. Unawambia kesho naondoka. Wazazi wanakwambia utaondoka hata kesho kutwa mwanangu. Haiwezekani uje leo halafu eti kesho uondoke kweli? Hapana mama, nimekuja kitambo. Sema ni vile hatuonani kama Saidi Saidi. Ila ukienda ukweni halafu ukakuta mashemeji ni watoto na kuna mawifi wengi yani wa kike. Halafu hujaenda na hela. Kila kitakachofanyika kibaya unalengwa wewe. Wazazi wanaenda kwenye mihangaiko, watoto wanacheza mpira. Namba zimekamilika, wewe umekaa zako pembeni. Watoto wanakuita, shemeji njoo na wewe ucheze. Utacheza huku halafu cheze na kule kama kifungashio. Wazazi wanarudi wanakuta watoto hawajachota maji, wanafoka, kwa nini hamjachota maji? Na hizi tabia sijui zimeanza lini. Huyu anayewafundisha huyu pumbavu, sijui uputumbo, mwambia urudishe huko. Haya, hamjachota maji, mnataka mle bure kama manguruwe au mangungu, maendeleo hatuyaoni. Na wazee age ikienda wanabadilika mpaka matamshi kama Mama Amina. Sijasema amezeeka, Paskali wanasema Paskai. Kwa hiyo unatoka na shemeji wa kike ile, mnarudi wazee wanafoka. Na wewe Liwina ulikuwa wapi? Tulikuwa tunashindana kukimbia na shemeji. Nani kashinda? Shemeji Feri. Yaani wewe unaitwa Liwina, halafu nashindwa na Feri. Kumomoa anasema kweli jina uumba. Mtu kuitwa Feri ndio Feri hadi kuwa na hela. Mimi napita jamani. Mimi napita.